Uwanja wa ndege wa Ukunda Msambweni, kaunti ya Kwale, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kando yake ni shule ya msingi ya Mkwakwani. Mdomo kwa pua, kuongezeka kwa ndege kubwa zinazotua katika uwanja huu kuwashusha watalii wanapozuru kusini mwa pwani kumeathiri masomo katika shule hii.
Kunaposhuka ndege lazima kwanza usimame, unyamaze, kwanza ndege itue, alafu kisha baadaye ndipo uendelee.
Kila wakati wanafunzi wa Mkwakwani wanapokuwa madarasani kujaribu kufukuza ujinga, kelele za ndege zinatatiza azma yao ya kupata masomo.
Saa 4 ndo mnaanza masomo, ndo jumbo jet zinaingia na hizi Safari Links zinaanza kutupiga makelele hapo, zinasukisha wazungu. Alafu ikifika mwalimu zikienda tunaanza fundishwa. Tukianza fundishwa ikifika saa 7 zingine tena zaingia wakati tuko masomoni.
Matokeo ya mtihani ya kitaifa yakianika wazi kero hiyo.
2014 tulipata watoto takriban 15 ambao walienda katika shule za kitaifa, lakini mwaka huu hiyo idadi imepungua sana.
Nasikia kichwa kinauma kutoka hapo. Yaani masikio kambe, hata mwalimu akikuita huwezi itika, huwezi sikia haraka. Kwa sababu zile kelele za ndege pia zina affect.
Wakati mwalimu anatufundisha tuna lose concentration na tunaanza kuangalia nje.
Viongozi wanapozuru maeneo ya Kwale hutumia uwanja huu wasionekane kutambua hatari kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wakishawishika kutoka madarasani kutazama ndege zinapotua wakihofia ajali. Niliposimama ni kijinjia kinachogawanya kwa upande mmoja uwanja wa ndege wa Ukunda na kwa upande wa pili shule ya msingi ya Mkwakwani, hali ambayo inasababisha usumbufu mkubwa wa wanafunzi wa shule hii madarasani.
Rais wanafika hapa, hiyo ndio huwa kwanza ndio hata afadhali zile ndege za kawaida, manake kila shughuli lazima isimame.
Mahali ambapo walipaswa kuhamia pamesalia kuwa shule hewa, licha ya aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hiyo mwaka jana.
Ni washikadau katika hii shule na shirika hili la KAA na Wizara ya Uchukuzi kwa jumla, tuwe tukifanya kazi pamoja.
Nyumba zimegongwa mbao, mbao sahii pia zinaharibika na maji na mvua na jua kali. Sasa tunashindwa, hii ilikuwa ni nyumba ama ilikuwa ni nyumba hewa?
Hatuna wa kumuuliza, je, ni KAA ndio imestopisha huu mradi ama ni contractors hawataki kufanya kazi?
Kama haitawezekana, kama miezi hii miwili, twachukua hao watoto wetu wa Mkwakwani sote twende pale kiwanja cha ndege tukakae pale, tuangalie kama hizi ndege zitashuka pale ama vipi.
Nikigitonga Nipashe Wikendi kutoka Mkwakwani, kaunti ya Kwale.